Milioni, habari yako?
Fresh fire leo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, nikiwa na afya njema tele, nipo hapa Meja Isamuhyo katika pilika pilika za mtu mweusi, pilika pilika za kutafuta pointi tatu pamoja na uchovu wa safari ndefu Singida, Arusha, Mwanza. Nipo Dar es Salaam katika uwanja wetu wa nyumbani wa Meja Isamuhyo. Kama ulivyoniona leo Jumapili, nimetaradadi, sina pressure yoyote.
Kuja nako kanzu kabisa.
Kama kawaida, Idi pili leo.
Eh?
Idi pili.
Leo mnaita ni Kibabage Day, mgeni rasmi Kibabage.
Jambo la heri, jambo la heri na kumpongeza Nelson Kibabage, ni mchezaji Dickson Kibabage, ni mchezaji ambaye ameonyesha ile quality ya Simba inatakiwa mchezaji wa aina gani. Kwa mimi binafsi nafarijika na uchezaji aliokuwa naye, isipokuwa tunamwombea kila la heri, nidhamu aliyokuwa nayo aendelee nayo na injury zimwepuke nazo. Kwa hiyo ndio hicho tunachomwombea, ni mchezaji mwenye quality ile ya kisasa zaidi. Kwa wale ambao walipata bahati ya kumuona Hamid Noriega au Robert Carlos ndo wanashabihiana vile vile, au Mohamed Kajole, kwa sababu kula mkate wa sia hiyo tunalikumbuka yani. Ya.
Mzee wa cross.
Ndio maana yake cross dongo, malizia cross dongo.
Cross dongo.
Cross dongo, kichwa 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 unaanza kulikuta mwenyewe unaliingiza kunyavu, ukaliokota mwenyewe kunyavu. Kwa hiyo waliote mimi namshukuru Mungu, ni kijana ambaye anajituma na anajua kabisa logo ya Simba mnyama inatakiwa uwe na style ya aina gani. Ya.
Dhidi ya TRA leo ni mechi ya namna gani? Hawa ndio ambao wametoa sare na Young Africans, moja ya timu nzuri sana kwenye ligi kuu.
Awali yote napongeza TRA na nazipongeza timu zote za ligi kuu, napongeza bodi ya ligi pamoja na TFF. Wameandaa ligi imekuwa ngumu, ligi tafu. Quality ya wachezaji wako ndio itakayekupa matokeo. TRA sio timu labda nitaibeza wala ni timu ambayo ina uwezo wa hali ya juu. Kwa mimi binafsi, pamoja kwamba wao wako juu na uwezo waliokuwa nayo, lakini na imani kabisa hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Target ya wana Simba ni kupata alama tatu, na ndio hii kilichotuleta leo sisi hapa wana Simba. Mimi
Leo alama tatu naziona.
naziona kwa quality niliokuwa nayo wachezaji wangu niliokuwa nao, na wana uchu na wana hamu kweli, wana hamu kweli, na ukiangalia wengi asilimia kubwa walikuwa wako kwenye Ramadhani. Ramadhani tayari ishaisha, watu wako kwenye sita, lakini wengine sita nafikiri watakuwa wapo. Kwa hiyo na imani kabisa leo wako full masinondo, kwa hiyo mimi sina wasiwasi wote, naona kabisa.
Hamhofii kwenye sare?
Ai, sare sare maua tena, sio kuchagua kabila yake deshi deshi.
Nani huyo?
Sipo umesema wewe. Kwa hiyo waliote mimi bwana na imani kabisa utapata alama tatu, lakini sare nikipata leo nitasononeka sana.
Mbona wengine wasononeka?
Wamezoea.
Nyie hamjazoea.
Si hatujazoea.
Ile ya Pamba
Hilo ilituma sana sana sana, na ndio maana kama ulifuatilia ile mechi, baadhi ya mashabiki, kwa mfano naye mmoja anaitwa Deus Kaisele, yeye baada ya ile mechi ujamaa kwao ni Musoma pamoja Geita pamoja na Mwanza, alijikuta anarudi zake Dar es Salaam kwa kuchanganyikiwa.
changanyikiwa.
Ile sare ilimuuma sana. Kwa hiyo katika watu waliochanganyikiwa ni mmoja wapo Deus Kaisile. Kwa hiyo nachotaka kuambia wana Simba, sare sisi hatujazoea hii sare, japo tunajua mchezo wa mpira una matokeo ya kikatili, kuna kufungwa, kuna kusuluhu na kushinda, lakini naiona alama tatu na kwenda kuipata. TRA sio timu ya kubeza, ni timu yenye quality ya juu, lakini Simba ni tuko juu yao sana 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 sana. Yeah.
Shukrani sana.
Pamoja pamoja paka jengewi banda.
Shukrani.
Kichwa cha nyoka akibebi.
Akibebi mzigo.